Haleluya, ninawapenda.
Amen.
Tutajifunza somo linalosema uaminifu ufungua lango la baraka. Haleluya. Mwambie mwenzio, uaminifu ufungua lango la baraka. Haleluya. Haleluya. Uaminifu uko kwa Mungu tu tunayemwabudu. Upo kwa Mungu anayeabudiwa yoyote, hata kama ni kwa wachawi. Haleluya, haleluya. Wao pia ni waaminifu kwa Mungu wao. Haleluya. Kwa nini wachawi wanatushinda? Waaminifu. Sababu gani? Mwambie mwenzio waaminifu.
Waaminifu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa nini wanatushinda? Ni kwa sababu wao ni waaminifu. Inawezekana hata wewe mwenyewe ipo siku ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, mganga akakupa dawa na hujapona, lakini kuna pesa yake ilibakia. Unasema hii pesa nimepona sijapona, napeleka hela ya wenyewe. Haleluya. Kwa nini unapeleka? Unaogopa asije akakupata. Kwa hiyo unakuwa mwaminifu kwa miungu yao. Haleluya. Unakuwa mwaminifu kwa miungu yao, na ndiyo sababu kubwa. Sema tuvae mashanga shanga, wote wanafanya hivyo. Wamekuwa waaminifu kwa Mungu wao, na ndio maana wanatushinda. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzio wao wamekuwa waaminifu. Sio kwamba wana nguvu, ila ni nini? Waaminifu. Wakristo wengi wanapitia changamoto, wanapitia magumu, wanapitia hali ngumu, wanapitia kukata tamaa.
Yes. Eh. Yes.
Ni kwa sababu sio waaminifu. Ni kwa sababu nina ugonjwa fulani nataka nipone. Kwa hiyo ninatoa sadaka kwa sababu nataka nipone huo ugonjwa.
Eh. Eh.
Lakini unashindwa kumwambia Mungu kwamba ninatoa, wewe ndio utajua cha kunipa.
Eh. Yes. Eh.
Inawezekana wewe unatoa ili upone ugonjwa, lakini Mungu wako akikutazama anasema huyu hatakiwi kupona kwanza, huyu anatakiwa kubarikiwa mambo mengine kabla.
Eh. Yes. Eh. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Sikia, sio kila ugonjwa unatakiwa upone kuwekewa mkono.
Yes.
Kuna ugonjwa mwingine Mungu anatakiwa akupe pesa ili uende hospitalini na upate matibabu.
Eh. Eh. Yes.
Lakini inawezekana umekuja hapa hauna hiyo pesa, na Mungu unapokuja ukamtolea sadaka hata kama ni ndogo, unapoitoa kwa uaminifu, ndipo anatokea mtu anakuambia sasa, hebu nikupeleke hospitali.
Eh. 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 Yes.
Mwambie mwenzio, naona ni muujiza.
Naona ni muujiza.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu? Hata kuna mwingine akishapona hospitali anasema sijapona, Mungu hajaniponya.
Amen. Eh. Yes.
Mungu amesababisha upone.
Eh. Amina.
Tunaelewana?
Yes.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amina.
Sasa kila mtu ameshasikia habari za miujiza, na ndio maana walokole wengi wanakuwa maskini, kwa sababu wanaamini tu kwa Mungu yote yanawezekana, lakini yanawezekana kwa staili ipi?
Eh.
Haleluya. Ni kweli yanawezekana, sio kwamba hayawezekani, yanawezekana, lakini kwa staili ipi?
Amen. Eh. Yes.
Njia zake hazichunguziki.
Eh.
Haleluya.
Amina.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Njia ya Mungu haifanyeje?
Aichunguzi.
Inawezekana unakuja unaomba sana, unalia sana, lakini Mungu akakupa namna nyingine ya kupona.
Eh. Eh. Eh.
Ukishapona usiseme daktari ameniponya, sema Mungu amesababisha nipone.
Yes. Eh.
Soma.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri akosi, ataadhibiwa.
hakosi, ataadhibiwa. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Eh. Tele.
Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu unasababisha baraka mbalimbali ziwe kwenye mikono yako. Baraka za afya ziwe kwenye mikono yako. Baraka za utajiri ziwe kwenye mikono yako. Baraka za ndoa ziwe kwenye mikono yako.
Eh. Amen.
Baraka za uzao ziwe kwenye mikono yako.
Yes. Amen.
Kila aina ya baraka zinakuwa Kwenye mikono yako.
Yangu.
Kwa sababu ya nini? Uaminifu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unapokuwa mwaminifu unasababisha baraka ziwe karibu na wewe.
Yes.
Wasiokupenda wanaanza kukupenda ni kwa sababu tu ya uaminifu wako.
Eh.
Wasiokujali wataanza kukujali kwa sababu ya uaminifu wako.
Yes.
Kuna watu walitamani ufukuzwe kazi kwenye kazi uliyokuwa nayo, kwenye kampuni uliyokuwa nayo, mahali ulipokaa.
Eh. Eh.
Kuna watu wanatamani wakufukuze kazi, lakini kwa sababu ya uaminifu wako, tajiri wako anasema huyu nikimtoa huyu mambo yataharibika.
Yes. Amen. Eh. Eh. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Yaani uaminifu wako unasababisha baraka zikae kwenye mikono yako.
Amina.
Adui watapambana na wewe, lakini watashindwa.
Yes.
Kwa sababu gani? Umekuwa mwaminifu.
Amen. Amen.
Ukizeeka. Kwa hiyo lazima uwe mwaminifu msalaba wake. Unaweza ukakosa uaminifu sehemu fulani, ukajikuta unapitia magumu baadaye na ukasahau kwamba kuna sehemu uliteleza. Kwa hiyo uwe mwaminifu kwenye kila eneo. Uwe mwepesi wa kuomba toba kila unapotembea. Uwe mwepesi wa kuomba toba kila unapolala.
Eh. Yes.
Umwambie Bwana, nifundishe wewe.
Amen.
Inawezekana hili ninalolifanya naliona ni sawa sawa, lakini kumbe ninakosa uaminifu mbele zako.
Yes. Eh.
Haleluya, haleluya. Mnaelewana watu wa Mungu? Mwambie mwenzio, omba toba.
Omba toba.
Kuomba toba sio ujinga.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mwingine anasema, yaani kanisani pale ukienda Jumatano unaomba toba, Ijumaa unaomba toba, Jumapili unaomba toba, baba akipanda tena tunaomba toba. Yaani pale ni toba tu, ni toba tu. Mwambie mwenzio tunatafuta uaminifu mbele za Mungu.
Tunatafuta uaminifu mbele za Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amina.
Tunatafuta uaminifu mbele za Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi.
Mungu wenyewe.
Inawezekana umeomba toba dakika hiyo hiyo tu, ukasema yaani Catherine ndo amesuka nywele zile, ndo nywele gani zile?
Yes. Eh. Eh.
Hapo hapo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuomba toba fanya kama fashion yako. Fanya kama urembo wako, kwa sababu itakusaidia.
Yes. Eh.
Wakati mwingine tunaishi hivyo ni kwa sababu jamii yetu tunayoishi nayo ndio iko hivyo.
Eh. Amina.
Jambo kubwa, anaamini kwenye hili kubwa utakuwa mwaminifu.
Eh. Yes.
Watenda kazi, watenda kazi, muwe waaminifu.
Eh.
Haleluya.
Amina. Waaminifu.
Muwe unapokuwa mwaminifu kwenye nafasi yako uliyokuwa nayo, kuhakikisha ya kwamba mtu aliyepagawa na pepo hadondoki na akapasua kichwa, achafui nguo zake, ndipo Mungu anakuinua, anakupa jambo kubwa zaidi.
Waaminifu. Yes. Eh. Amen. Yes.
Ana uhakika ya kwamba hata hilo akikupa utakuwa mwaminifu.
Amen. Eh. Amina, amina. Amina.
Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo ili uwe mwaminifu kwenye kikubwa, lazima uanzie kuwa mwaminifu kwenye kidogo kwanza.
Eh. Yes. Yes.
Uwe mwaminifu kwenye nguo moja ulio nayo, uhakikishe unaifanyia usafi.
Eh. Yes.
Lakini umekuwa na nguo moja unasema ni Mungu atanipa nyingine, unaivalia ovyo ovyo tu, kwenye matope upo, kwenye sijui nini upo, hauonyeshi uaminifu kwenye hiyo nguo moja, hauwezi kupata nyingine.
Eh. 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 Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimejaribu kutoa mfano rahisi sana, labda nitaeleweka. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Una nguo tano. Una nguo ngapi?
Eh. Tano.
Tano.
Yes.
Tenga kwamba hizi kwa ajili ya madhabahuni.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hizi ni kwa ajili ya wapi?
Madhabahuni.
Huo ni utii kwanza, kwa maana unamheshimisha nani?
Eh. Mungu.
Unapokuja hapa kanisani umevaa vizuri, nguo nzuri ya kupendeza, unamheshimisha nani?
Eh. Mungu.
Mungu anakutazama, anasema huyu, anasema kweli, huyu kweli anafanana na mimi.
Eh.
Haleluya, haleluya. Ni rahisi sasa kukuinua, ni rahisi kukuponya, ni rahisi kukufanikisha.
Amen. Yes. Yes.
Kwa sababu gani?
Yes. Eh.
Kila unavyo. Haleluya. Una mahali unafanya kazi, unafanya biashara, tenga nguo kwa ajili ya eneo hilo, ili watu wakikuona waseme hakika huyu ndo mwenyewe, ndo mwenye ofisi huyu.
Yes.
Kumbe wala inawezekana nikija kazi.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Nafundisha vitu vigumu leo.
Yes.
Nataka utoke hapo ili ujue kabisa kwamba hapa ninapokwenda, hiki ninachokifanya, kuna watu wananitazama kwa muonekano wangu tu, wanatakiwa wajue kwamba mimi ndio mwenyewe.
Eh. Amen.
Haleluya, haleluya. Sema leo nabadilisha mtazamo wangu, sitaki kujiona kama ninavyojiona, ninataka kujiona kwa namna ya uaminifu.
Leo nabadilisha mtazamo wangu. Sitaki kujiona kama ninavyojiona. Nataka kujiona
Nikionekana tu watu wanione ni mkubwa, wanione niliyebarikiwa, wanione
ikionekana tu watu wanione wanione niliyebarikiwa, Yes.
Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Nguo. Na umeniambia nivae nipendeze ili nikuwakilishe wewe.
Yes. Yes.
Lakini nitafutie sabuni tu.
Eh.
Nitakuwa mwaminifu, nitafua hiyo nguo.
Amina, amina, amina.
Nitaenda kanisani nikiwa msafi.
Yes.
Nitaenda kwenye biashara yangu nikiwa msafi.
Yes.
Nitaenda ofisini nikiwa msafi.
Eh.
Kuwa mwaminifu hapo tu.
Yes.
Mungu atakupa.
Amina.
Haleluya. Mwambie mwenzio mengine ni madogo madogo sana.
Mengine ni madogo madogo sana.
Wala hayahitaji akili nyingi. Unashangaa tu ghafla tu ofisini kwako bosi anasema wewe ninakupandisha kazi. Anakupandisha kwa sababu gani? Una muonekano. Anaona kabisa kwamba huyu akikutana na fulani, akikutana na fulani, wageni wangu akija wakikutana na huyu haniaibishi.
Eh. Amina.
Alafu kuna mwingine analalamika, mbona anapandishwa fulani tu, fulani tu.
Yes. Eh.
Usilalamike, jikague kwanza. Je, unaonekana?
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Pikipiki unavyozidi kustawi na kuongezeka, unapendeza machoni pa watu.
Yes. Eh.
Unasema sasa hivi sistahili kutembea na pikipiki, natakiwa nitembee na gari.
Yes.
Mawazo yanaanza kuinuka hapo. Namna ya kutafuta pesa inaanza kuinuka hapo.
Yes.
Malango ya baraka yanaanza kuonekana.
Yes.
Unaanza kusema kumbe sasa hivi natakiwa nipenye hapa. Kwa sababu gani?
Eh.
Umetembea kwenye baraka, umetembea kwenye mafunuo ya kimungu, ndipo maisha yako yanabadilika.
Yes. Eh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Pale unapokuja ukaambiwa pokea, unasema napokea, na nikitoka hapa naisimamia biashara yangu sawa sawa.
Yes.
Ndipo mafanikio yanaongezeka.
Eh.
Sasa kuna mwingine anataka pokea, anafikiri kwamba atafika nyumbani atakuta lundo la pesa limekaa pale, ataenda kununua gari, atajenga na gorofa, wewe haiko hivyo.
Eh.
Mungu ana taratibu zake.
Yes.
Haleluya, haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Mwambie mwenzio leo kanisani pachungu.
Leo kanisani hapanogi.
Haleluya. Mwambie tena. Natamani tupone. Natamani tufanyeje? Tupone. Yaani ifike wakati ukitokea sehemu fulani tu, watu wakikuona wanasema huyu ni mtoto wa fulani.
Eh.
Haleluya. Yaani wakikuona wanasema huyu ni mke wa fulani.
Amen.
Wakikuona wanasema huyu ni mjomba wa fulani. Nini? Muonekano wako unaonyesha uaminifu. Kila ambacho waliokutangulia wanacho, na wewe lazima utembee hapo hapo, ili ukionekana sehemu waseme hakika huyu ni mwenyewe.
Yes. Eh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mwambie Bwana, ninakuamini. Leo sina sehemu ya kutembea, ninatembea kwa miguu, lakini baada ya muda nitatembea nikiwa nimekaa.
Ndio. Eh. Yes.
Haleluya. Mwambie Bwana, wala usiogope, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu na yeye anaangalia neno lake ili alitimize. Haleluya, haleluya. Unajua wakati mwingine tunaomba vitu ambavyo Mungu hajaviweka ahadi. Haleluya.
Amen.
Tunaomba vitu ambavyo Mungu hajafanyaje? Hajaviweka kama ahadi. Kitu chochote unachokiomba, hakikisha kweli kweli hiki Mungu ameniahidi. Biblia imesema mpende jirani yako kama.
Nafsi yako.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe jirani yako unaomba sasa, Baba, katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni ninamfyeka. Haleluya, haleluya. Amekukosea nini? Haleluya. Maombi ya rohoni, Baba, katika jina la Yesu, adui yangu yoyote. Haleluya, haleluya. Adui yangu awe jirani, awe mama, awe baba, awe yoyote, mwambie mwenzio yoyote. Sasa wewe ukielekeza kwa jirani yako tu, Baba, katika jina la Yesu, jirani yangu fulani yule ninamfyeka, amekukosea nini? Haleluya. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana? Ili kwenye kufyeka usiangalie shangazi, mjomba, mama, baba, lakini tanguliza kama ni adui. Hata kuna mwingine amewahi kusikia tu baba yake ni mchawi. Una ushahidi? Unao? Haleluya. Unao? Hauna. Mwambie kama kweli baba yangu ni mchawi Namfyeka. Alafu anaamua Mungu mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo anatazama, anaangalia, anasema huyu sio. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi. Simama sasa. Simama sasa. Sema Baba, katika nimeteleza, nipe kuweza kutembea tena, nipe kuweza kutoka kwenye hayo matope katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mahali ambapo nimeteleza, nipe kuweza kutembea tena, nipe kuweza kutoka kwenye hayo matope katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mahali ambapo nilikosea, ninaomba Bwana unifundishe, unifundishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa maana nimejua ya kwamba uaminifu ndio mlango wa baraka zangu.
Mahali ambapo nilikosea, ninaomba Bwana unifundishe, unifundishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa maana nimejua ya kwamba uaminifu ndio mlango wa baraka zangu.
Leo hii nakuja mbele zako, ninaomba unipe moyo wa uaminifu, niwe mwaminifu kwenye mambo madogo, niwe mwaminifu kwenye mambo makubwa, niwe mwaminifu kwenye biashara, niwe mwaminifu kwenye ndoa, niwe mwaminifu kwenye kazi.
Leo nakuja mbele zako, ninaomba unipe moyo wa uaminifu, niwe mwaminifu kwenye mambo madogo, niwe mwaminifu kwenye mambo makubwa, niwe mwaminifu kwenye biashara, niwe mwaminifu kwenye ndoa, niwe mwaminifu
Naomba uaminifu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba toba na rehema.
Inawezekana nilitenda dhambi kwa kujua, lakini Baba naomba rehema.
Kuna mahali nilikosea, nilienda kinyume na mapenzi yako, naomba nisamehe, naomba nisamehe.
Inawezekana nilitenda dhambi kwa kujua, hata kuja kujua, naomba nisamehe. Nisamehe Bwana, nirehemu tena, nisamehe Baba. Baba naomba rehema, Bwana naomba rehema, Baba unirehemu, Bwana unirehemu, nisamehe Bwana, samehe kanisa lako, samehe watu wako, samehe hata kwenye uzao wangu.
Omba, omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Bwana niondolee hiyo dhambi, niondolee hiyo dhambi kubwa, niondolee Bwana. Hakuna mwingine atakayeweza kuondoa hiyo dhambi ila ni wewe Baba wa mbinguni, Baba mwenye rehema, Baba mwenye kusamehe, Baba mwenye upendo. Mungu wa mbinguni niondolee, niondolee hiyo dhambi, niondolee Bwana, niondolee tena, niondolee Bwana, kama ilivyo kawaida yako kuondolea dhambi watu wako, na hata leo tunakuamini Bwana, unakwenda kutuondolea dhambi zetu. Bwana tuondolee, Bwana tuondolee dhambi zetu, tuondolee tena Bwana, tuondolee Bwana Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa hivi naomba toba kwa ajili ya kizazi kilichopita kabla yangu.
Sasa hivi naomba toba kwa ajili ya kizazi kilichopita kabla yangu.
Inawezekana kuna mahali walikosea na dhambi yao ikazidiwa mimi.
Inawezekana kuna mahali walikosea, dhambi yao ikazidiwa.
Naomba toba kwa ajili yao, naomba toba kwa ajili yao.
Baba naomba toba kwa ajili yao, naomba toba kwa ajili yao, nisamehe Bwana kwa ajili ya dhambi yao, nitakase Bwana kwa ajili ya dhambi yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Unisamehe Bwana kwa ajili ya dhambi yao, unitakase Bwana kwa ajili ya dhambi yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inawezekana nashindwa kufanikiwa kwa ajili ya dhambi ya wazazi wangu.
Inawezekana nashindwa kwa ajili ya dhambi ya wazazi wangu, inawezekana nashindwa kupona kwa ajili ya dhambi ya wazazi wangu, inawezekana nashindwa kujenga kwa ajili ya dhambi ya wazazi wangu.
Inawezekana nashindwa kupona kwa ajili ya dhambi ya wazazi wangu. Inawezekana nashindwa kujenga kwa ajili ya dhambi ya wazazi wangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba toba, naomba rehema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana kwa ajili ya dhambi ya watu wako.
Baba, Baba, niondolee leo, niondolee Bwana, niondolee leo. Angalia mimi, usiangalie wao, lakini mimi nimesimama kama Habakuki kwa ajili yao. Bwana niondolee, kwa ajili ya dhambi zao Bwana niondolee, kwa ajili ya dhambi zao Bwana niondolee, niondolee mimi, ondolea kizazi changu, ondolea dhambi zao, ondolea Bwana, ondolea mfalme amani, niondolee Bwana, niondolee Jehova, niondolee Bwana, niondolee Bwana, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, niondolee tena, niondolee Bwana, niondolee Bwana, niondolee Bwana, niondolee Bwana, niondolee Bwana, niondolee Bwana, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, niondolee dhambi, niondolee dhambi, niondolee dhambi kwa ajili ya wazazi, niondolee dhambi kwa ajili ya mababu, niondolee dhambi kwa ajili ya mizimu, niondolee dhambi kwa ajili ya magano, niondolee dhambi.
Omba, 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 omba. Kuna chimbuko linachimbuka mahali, kuna mahali vitu vinachimbuka, kuna mahali vitu vinachimbuka, kuna mahali vitu vinachimbuka. Usiache kuomba, omba, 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 omba. Kuna mtu alikuwa anatembea kwenye magonjwa kwa ajili ya dhambi ya wazazi wake. Kuna mtu alikuwa anatembea kwenye umaskini kwa ajili ya dhambi ya wazazi wake. Kuna mtu alikuwa anatembea kwenye laana kwa ajili ya dhambi ya wazazi wake. Kuna mtu alikuwa anatembea kwenye mikosi kwa ajili ya dhambi ya wazazi wake. Omba toba, mwambie Bwana, dhambi za ndugu zangu ni za kwao wao, zisinipate mimi. Baraka za dhambi yao zisinipate mimi. Mwambie Bwana, dhambi zao zisinipate mimi. Sasa hivi ni wakati wa vita.
Sasa hivi ni wakati wa vita, naomba Bwana
Ninakuomba Bwana, ambatana pamoja nami, ambatana pamoja nami kupigana vita hii katika jina la Yesu.
ambatana pamoja, ambatana pamoja nami kupigana vita hii. Unavaa
Inavaa silaha zote za vita ili nikashinde wale wote waovu walioonea maisha yangu, walioionea biashara yangu, walioionea ndoa yangu, walioionea kazi yangu, walioionea elimu yangu ya watoto wangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
silaha zote za vita ili nikashinde wale wote waovu walionea maisha yangu, walioionea biashara yangu, walioionea ndoa yangu, walioionea kazi yangu, walioionea elimu yangu na watoto wangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu, silaha za vita.
Shetani ninavaa silaha za vita,
Mwambie Bwana navaa silaha za vita. Mwambie Bwana navaa Nashinda adui zangu, nashinda wachawi, nashinda waganga, nashinda mapepo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, navaa silaha za vita.
Bwana, ninawapiga wachawi, ninawapiga waganga,
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
ninavaa silaha za vita,
Ekapasaka yakapa ribosika yakapasaka.
ninavaa silaha za vita.
Vaa silaha ya vita, vaa silaha ya vita, vaa silaha ya vita. Ninakuvesha silaha ya vita sasa hivi, ninakuvesha silaha ya vita sasa hivi. Nenda kashinde kwa jina la Yesu. Vita iliyokaa mbele yako, nenda kashinde kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vita iliyoinuka mbele yako, nenda kashinde kwa jina la Yesu. Vita ya ndoa iliyoinuka, nenda kashinde kwa jina la Yesu. Vita ya biashara, nenda kashinde kwa jina la Yesu. Vita ya watoto, nenda kashinde kwa jina la Yesu. Vita ya kazi, nenda kashinde, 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 kashinde.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ekapasaka yakapa, ribosika yakapasaka, eramakapasete, ribosika yakapa, ekapasaka yakapa. Naona mtu anavaa silaha za vita, naona mtu anavaa silaha za vita, naona mtu anavaa silaha za vita, naona kuna mtu anavaa silaha za vita, naona kuna mtu anavaa silaha za vita, anaenda kushinda vita, anaenda kushinda vita, anaenda kushinda vita. Va, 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 va.
Tunakwenda kupigana nao, tunavaa silaha za vita.
Weka, wewe umepona. Neno la Bwana linasema kwamba umetajirika. Neno la Bwana linasema kwamba wewe sio maskini bali ni tajiri. Vaa silaha ya vita, vaa silaha ya vita, vaa silaha ya vita, vaa silaha ya vita. Ekapasaka yakapasaka, ribosika yakapasaka, eramakapasete, ribosika yakapa, ondoramakapasaka, eriamakapasete yakapa. Va, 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 va. Biblia inasema ya kwamba atawafanya watumishi wake kuwa miale ya moto. Vaa silaha ya vita, geuka kuwa miale ya moto, geuka kuwa miale ya moto, geuka kuwa miale ya moto. Va, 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 va. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Va, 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 va. Geuka, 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 geuka. Uwe miale ya moto sasa. Adui anayekusogelea aanze kuteketea. Wachawi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. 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 Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. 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 Kila kazi ya giza nawasha moto. Kila mapepo na majini nawasha moto. Kazi za waganga nawasha moto. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Ekapasaka yakapasaka. Ribosika yakapasaka. Eramakapasaka yakapa. Ekapasete. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Kila kienge nachoma kwa jina la Yesu. Vienge vyote nachoma, nachoma, nachoma vienge vyote. Nachoma, nachoma, nachoma. Kwa damu ya Mwana-Kondoo nachoma. Kwa jina la Yesu nachoma. Kwa damu ya Yesu nachoma. Kwa jina la Yesu nachoma. Kwa damu ya Yesu nachoma. Nachoma, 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 nachoma. Kwa damu ya Yesu nachoma, nachoma.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Toka, teketea. Achia ndoa yake. Haya, achia. Achia. Achia uzao wake. Achia mali zake. Achia. Na kurudisha nyuma. Na kurudisha nyuma.
Choma, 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 choma. Washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto, washa moto. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha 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 moto. Nateketeza kazi ya giza yote. Nateketeza kazi ya waganga. Nateketeza ndoto mbaya. Nateketeza magonjwa. Nateketeza umaskini. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto kila mahali, moto kila mahali. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sasa hivi ninavunja magereza yote uliyofungwa nayo, kila gereza ambalo mapepo walinifunga nalo, ninavunja sasa, inatoka kwa jina la Yesu, inatoka kwa jina la Yesu, inayaharibu magereza, inayaharibu magereza, inayaharibu magereza, magereza ya magonjwa, inayaharibu kwa jina la Yesu, magereza ya utasa, inayaharibu kwa jina la Yesu.
Cha matatizo yangu.
Cha matatizo.
Nilitembea nikaenda mahali nikakanyaga visivyo vyangu, ikawa chanzo cha matatizo yangu.
Nilitembea nikaenda mahali nikakanyaga visivyo vyangu, ikawa chanzo cha matatizo yangu.
Leo hii, ewe miguu, shika moto, haribu kila baya lililoingia, gonjwa, kila nuksi, kila mikosi, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo hii, shika moto, haribu kila baya kila magonjwa, kila nuksi, kila mikosi,
Nenda yambie miguu, haribu
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naiamuru miguu sasa kushika moto. Kwa jina la Yesu, miguu yangu shika moto. Kwa jina la Yesu, hiyo ndio chanzo. Inawezekana nilitembea nikaenda mahali nikakanyaga kitu kisicho changu. Sasa nawasha moto kwa jina la Yesu, nawasha moto kuharibu na kuteketeza kila pando ambalo Baba kulipanda ndani yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, miguu chochote kilichokanyaga, chochote kilichokanyagwa kinyume na mapenzi ya
Miguu, miguu, miguu. Wewe miguu, tulienda wote kazini nikakanyaga magonjwa.
Katika jina la Yesu.
Wewe miguu nilipeleka gesi nikapata ugonjwa. Wewe miguu nilipeleka mahali nikapata tatizo.
Miguu nilipeleka Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ulienda mahali
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kukuta kwa jina la Yesu. Saa hii nakuombea sasa. Miguu shika moto. Miguu shika moto. Haribika chochote. Haribika chochote kilichokanyagwa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichokanyagwa kinyume na mapenzi ya Bwana. Chochote kilichokanyagwa kinyume, Baba, haribika kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nawasha moto kwa jina la Yesu. Nawasha moto saa hii. Nawasha moto.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nawasha moto kwenye miguu. Nawasha moto kwenye miguu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Miguu shika moto.
Niambie miguu.
Miguu shika moto.
Ulikutanisha na Umaskini
Miguu shika moto. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ulikutanisha na mwizi.
Ulinikutanisha na Ulinikutanisha na wakalilia.
Ulikutanisha na mtu.
Ulinikutanisha na wachawi. Ulinikutanisha na waganga. Ulinikutanisha na mizimu. Shika moto, shika moto. Shika moto
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Shika moto kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Ndoa zote za majini maaba na roho za majini maaba.
Amen. Amen, amen, amen. Amen.
Kila adui aliyeshambulia, kila adui aliyokaa katikati yenu, ninateketeza kwa moto na achilia.